Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimia kupitia jina zuri na takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, wakati wa neno letu la siku, kwa kuwa Mungu ametuamsha vizuri, naomba nisome Matendo ya Mitume ile sura ya 20 na ule mstari wa 28a. Mwandishi wa kitabu hiki mtumishi wa Mungu Luka, Daktari Luka, anasema Paulo aliwaambia wale wazee aliowakusanya wa makanisa yote ya Efeso wajitunze nafsi zao. Jitunzeni nafsi zenu. Na niongezee na neno katika kitabu cha Timoteo, Timoteo wa kwanza ile sura ya 4, Timoteo wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 16. Timoteo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 16. Jitunzeni nafsi zenu na mafundisho yako. Tuombe. Mungu wetu, ninakushukuru kwa neno hili jema sana la siku ambalo linatutaka tujitunze sisi wenyewe kwanza. Naomba umbariki msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu, ili maneno haya ayafanye kuwa halisi katika maisha yake kwanza, ili aweze kuona matokeo ya neno hili. Nijalie kunena kwa ujasiri wote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mtume Paulo alilifanya swala la kujitunza nafsi zetu, na hasa alipokuwa anazungumza na watumishi wa Mungu wanaomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, aliwataka swala la kujitunza nafsi zao lipate kipaumbele kikubwa sana. Yaani, kabla sijaanza hata kukufundisha wewe hapo au kuwahubiria wengine habari za huyu Yesu na uzuri wake na ukuu wake, basi mimi ambaye nimemkiri Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, natakiwa kujitunza kwanza. Nilikuwa nasoma Biblia moja ya Kiingereza, yenyewe inasema take care and be on guard for yourself. Take care and be on guard for yourself. Naona? Yaani ni muhimu sana kwa watumishi wa Mungu kuwa waangalifu au kuwa makini, kuwa watu wa kuchukua tahadhari katika mwenendo wao na maisha yao, na kabla hawajaanza kuwafundisha watu wengine sasa habari za Yesu. They have to take care to be on guard themselves. Maneno haya ni maneno makubwa. Unaona, maneno makubwa. Na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, naomba unisikilize vizuri sana asubuhi ya leo, kwa kuwa tuna muda mfupi wa nusu saa. Maneno haya naweza nikayafasiri haraka haraka, lakini swala la kujitunza kwanza ni swala ambalo Biblia imelipa kipaumbele sana, na hata Yesu Kristo mwenyewe baadaye nitakapokuwa nasoma habari zake alilipa kipaumbele sana.
Sana. Katika sura hii ya Matendo ya Mitume sura ya 20, tukianzia ule mstari wa 17, kabla Paulo hajawaambia watu wajitunze nafsi zao kwanza, alieleza maneno haya katika ule mstari wa 17, Matendo ya Mitume 20 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 27. Kuna mistari hapo ya muhimu sana. Anasema, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, sikiliza alichowaambia: ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali na waliofundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliyowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Paulo hapa ni kama anajiweka wazi jinsi alivyokuwa mbele yao, alivyojitunza, maisha aliyoyaishi. Sasa anapotaka kuondoka, yeye amekaa kule kwao akiwa makini sana, kiwa kielelezo katika maisha yake ya wokovu. Na anapotaka kuondoka sasa, anawaambia na wao wajitunze kwanza, kabla ya kuanza kulifundisha lile kundi na kulisimamia. Anataka wajitunze kwanza, wawe waangalifu. Unaona, wawe watu wa kuchukua tahadhari, wawe watu wa kuyaishi yale ambayo wanawaambia watu, wakitaka watu wayafanye. Eneo lile ni eneo muhimu, muhimu sana. Na sehemu nyingine katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11, anaendelea kukazia mambo hayo hayo. Ile sura ya 11 anawaambia Wakorintho kwamba mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Yaani yeye jinsi anavyomfuata Kristo, watu waangalie, waige. Anapowaambia Yesu yuko hivi, yeye ndivyo anavyoishi. Yalikuwa ni maneno makubwa sana ambayo nimekaa chini ninapoyatafakari yanauchoma sana moyo wangu. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa wa ajabu sana, na ndo sababu utaona Paul alikuwa na mvuto mkubwa sana kwa watu na kwa jamii iliyokuwa inamzunguka, kwa sababu alijaa mvuto, alijaa watu walipoona maisha anayoyaishi. Mtu aliyekuwa Farisayo, aliyeheshimika na baraza lote la Sanhedrin, leo baada ya kuokoka amebadilika kabisa, amegeuzwa kabisa. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, cha ajabu sana.
Na napenda kusoma soma vitabu kidogo. Nikasoma kitabu kimoja cha mwanafalsafa mmoja. Yeye anasema hivi, kiongozi yeyote aliye na mvuto mkubwa sana kwa watu, kiongozi yeyote duniani aliye na mvuto mkubwa sana kwa watu, uwe mvuto wa kiroho au mvuto tu wa maisha haya ya kawaida kawaida, ni yule ambaye moja, unaona, anayaishi yale ambayo anawataka wale wanaomfuata wayaishi. Narudia. Yani hao ndo watu waliofanya utafiti, waliofanya uchunguzi wa mafanikio ya watu wakubwa duniani. Waligundua ya kwamba mafanikio yao yanatokana na wao kuyaishi kwanza yale ambayo wanawaambia wale wanaowafuata wayafuate au wayatende. Nisikilize vizuri mtazamaji wangu na wewe msikilizaji wangu, na kueleza neno kubwa. Maana dunia hii tunayoishi sasa hivi, kama ni injili kuhubiriwa, watu wamehubiriwa sana. Kila kona utaona watu wanahubiri Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana. Kwa hiyo eneo la kuhubiriwa, karibu kila mmoja anahubiriwa, kila mmoja anahubiriwa. Lakini dunia sasa hivi inaangalia pia hawa wanaohubiri maisha yao ni vielelezo au wanasema mdomoni alafu wanaishi tofauti na maisha wanayoyaishi. Unaona? Hii ndo maana nataka asubuhi ya leo, kwa kuwa Bwana ametuamsha, nikujengee jambo hili ndani ya moyo wako wewe mtazamaji wangu, kwamba hebu katika maisha yako, kabla hujataka watu wakufuate, watu waige imani yako, hebu wewe onyesha maisha ya kielelezo kwa kujitunza nafsi yako. Ngoja nikupe mfano mzuri. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 13. Yohana ile sura ya 13. Yesu alipotaka wanafunzi wake, unaona, wawe watumwa wa watu, wasijifanye mabwana. Unajua kuitwa na Yesu ni eneo kubwa. Kwa hiyo ni rahisi ukawa na kiburi, ni rahisi ukajiona. Kuitwa na Yesu kuwa mchungaji, kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa askofu. Unatoa pepo. Utatamani sana uinue mabega. Utatamani sana watu wakuinamie, watu wakusujudie. Utatamani heshima. Utatamani heshima. Sasa Yesu akawafundisha kitu cha tofauti sana. Sura ya 13 inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, amewapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simon Iskariote moyo wa kumsaliti. Sikiliza mstari wa 3. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mkononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Baba amempa vitu vyote vyote, na anajua hakika ya kwamba ametoka kwa Mungu. Na Yesu anataka kuwafundisha watu kitu kikubwa sana. Mstari wa 4. Mstari wa 4. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, Akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yu aja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza mimi miguu? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali yu safi mwili wake. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndio maana alisema si nyote mlio safi. Mstari wa 12, alipokwisha kuwatawaza, unaona, miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewana na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa ninyi vivyo, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo. Yesu kama kiongozi aliyevuta ulimwengu, aliyevuta msululu wa watu. Mikutano ya Yesu yani ilikuwa ni ya kukanyagana kabisa. Lakini kwa nini Yesu alivuta watu wengi? Kwa nini Yesu? Unaona, mikutano yake ilikuwa hakuna kutangaza kwenye vyombo vya habari. Mikutano yake Yesu alijitofautisha na makuhani aliyowakuta. Alijitofautisha na manabii aliyowakuta. Yeye Yesu alikuwa wa ajabu sana, na akawa kielelezo kwa watu, kuondoa kiburi cha mtu, kiburi cha madaraka, kiburi cha heshima. Hivi hivi halikuwa jambo jepesi. Lakini Yesu ambaye Mungu alimpa vyote, mamlaka yote, kila kitu alikuwa amepewa, yeye anaviweka kando, alafu anachukua maji na kitambaa, anaanza kuosha mavumbi yaliyokuwa yamejaa kwenye miguu ya wanafunzi wake. Hili lilikuwa ni tukio kubwa sana. Na wanafunzi walipoona yale, anawaambia, sasa mnaniita mwalimu na Bwana, mimi nimewapa kielelezo, mtakapokuwa mnatumika mbele za watu, msiwe mabwana wa kunyanyua mabega. Nyenyekeeni. Petro anaquote maneno hayo wakati amekabidhiwa kanisa katika waraka wake wa kwanza ile sura ya 5, waraka wake wa kwanza ile sura ya 5 ule mstari wa kwanza anasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa kwanza, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Alipata somo. Kwa hiyo mienendo yao walikuwa ni watu wa kujitunza nafsi zao, kujitunza nafsi zao. Na ndio sababu utaona hata mikutano ya mitume ilikuwa na mvuto mkubwa, mamia ya watu waliwafuata. Hii ni kanuni ninayokuambia itakayokufanya ufanikiwe sana.
Najua leo hii watu wana shida sana, na watumishi wenzangu wana shida sana hata makanisani. Lakini huwezi kuhubiri masuala ya utoaji wakati wewe una mkono wa birika. Watu watataka kuona kama utoaji unalipa, kama utoaji unamuinua mtu, basi wakuone na wewe mchungaji ukiwa mstari wa mbele. Mstari wa mbele. Na bahati mbaya sana unaweza kuwa unakunja ngumi maana sadaka haionekani, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Lakini Mungu si anaona ndani ya ngumi umekunja umeweka nini? Unaona? Umeweka nini? Kwa hiyo usipokuwa kielelezo, wewe ndiye unayeziba baraka za washirika wako. Watu wana shida sana na watu kuchelewa kwenye ibada. Shida ni ya mchungaji na wale wazee wake. Kama yeye anawahi kwenye ibada, washirika watawahi. Lakini mchungaji aje ibada imeshaendelea, tayari ameshapanda ile roho. Yaani kujichunga nafsi zetu, kujiangalia ili yale tunayotaka watu wayafanye yawe ndiyo maisha yetu kwanza. Hilo ni jambo la muhimu sana. Sasa hapa nawaambia wake, kama mwanamke unamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, lakini huna utii kwa mume wako, wanawake wengine hawataheshimu imani yako wala hawatamwijia Yesu. Lakini wakiona mwenendo wako wa adabu, wa kumtii mume wako, wa kumpenda mke wako wewe baba, watu watavutwa na kuvutwa na kuvutwa. Mimi nakumbuka pale hapa Arusha, kila makambi ya wanawake, yawe ya kanda, yawe ya majimbo, wanaume kanisani mwangu ndio wanaokuja kupika chakula na kuchemshia wanawake maji ya kuoga muda wote wa kambi. Nilipotaka jambo hilo lifanyike, mimi nilikuwa kielelezo kuanza kwenda jikoni kupika chakula wanawake wale, kuchemsha maji wanawake waoge. Wazee na wanaume kwanza kanisani walishangaa nafanya nini. Baadaye walianza kuvutwa wachache, baadaye tukawa rundo la watu kwa miaka mingi. Baadaye wakaniambia, sasa baba, wewe kakae nyumbani, hii kazi tumeelewa inalipa. Hakuna anayewashawishi tena kupikia kambi la wanawake. Wanapenda, wanatamani. Lakini kabla ya ile kazi kufanyika, mimi nilikuwa kielelezo cha kupika na kuchemsha maji. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kusema asubuhi ya leo, uwe kielelezo katika dunia hii tunayoishi. Watu wakikuona wamuone Yesu. Watu hawatamuona tena Yesu hata kuja katika mwili huu akamuona kwa macho haya ya nyama, lakini watu watamuona Yesu kupitia mimi. Watayafuatilia maisha yangu, watafuatilia upendo wangu, watafuatilia ndoa yangu, watafuatilia semi zangu, watafuatilia ahadi zangu. Watu leo hawamuoni Yesu kwa sababu watu tunaomkiri kwamba Yesu kwa Bwana ndo tunakopa watu hatulipi, ndo tunasema uongo wa mchana peupe. Kwa hiyo watu sasa hivi hawavutwi tena na mtu kusema ameokoka, wala watu hawajali. Lakini wanaoendelea kuvuta watu wengi kwa Yesu ni watu ambao wamejifunza kujitunza nafsi zao, wanaojilinda, walio waangalifu, wenye tahadhari hata katika usemi wao. Maana sehemu nyingine Biblia inasema watu wanamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini matendo yao yanamkana Yesu. Yanamkana Yesu.
Asubuhi hii ya leo, mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Paulo anawaambia jitunzeni. Nami nakwambia wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza, saa iliyobaki sasa ni ya kujitunza, saa ya kuwa makini, saa ya kuwa mwangalifu. Kwa hiyo na wewe nakuasa katika jina la Yesu Kristo uwe kielelezo kwa maisha yako. Paulo alisisitiza usemi huo, nami nausisitiza mbele yako asubuhi hii. Uendapo kazini kwako, watu waone kielelezo. Sio mtu una maneno ya ajabu, unatoa matusi alafu unasema umeokoka. Hebu inamisha kichwa chako nikuombee sala fupi. Bwana Yesu, nakushukuru. Mfalme Daudi alifanikiwa sana katika eneo hili kwa sababu alikuwa kielelezo. Hata saa ya vita yeye alikuwa mstari wa mbele kupigana vita. Kiasi katika Samueli wa pili sura ile ya 21, sura ile ya 21, kati yuko vitani na uzee wake, adui mmoja ataka kumchoma kwa mkuki, msaidizi wake akamsaidia. Alafu watu wake wakamwambia Daudi, sasa usitoke tena kwenda vitani, tumeujua moyo wako, tuachie vijana tupigane. Ndiyo Daudi akapumzika. Maisha ya kuwa kielelezo ndo maisha yanayotakiwa sasa kwa huyu ndugu yangu ofisini kwake, bosi wake anatamani kuyaona maisha ya huyu anayekuwa ameokoka kwamba ni maisha ya uaminifu kama ya Yusufu, ni maisha ya uaminifu kama ya Daniel. Sio maneno tu, lakini yu tofauti kabisa na maisha yake anavyoyaendesha. Hajawa kielelezo kwa bosi wake, hapana. Namuombea kuanzia asubuhi ya leo, naam, mpe kutii, mpe kunyenyekea, mpe kuishi maisha ya mfano, watu waje wayatamani maisha yake, watu waseme wenyewe, hakika fulani ameokoka. Wala hana haja ya kupiga debe kwamba mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, lakini maisha yake yatakuwa ni kielelezo kwa kila atakayeishi naye, kwa kila atakayekaa karibu naye, naye atatamani, naye atauliza ni siri gani zimemfanya awe hivyo. Atawaambia Yesu amebadilisha maisha yangu. Mbariki msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu kuanzia leo, kama Paulo alivyowasihi, nami nasihi ajitunze nafsi yake, asiende zigizaga na dunia hii, asiishi maisha ya kujichanganya, lakini aishi maisha ya kutosheka na ya kuridhika mbele za wote wanaomtazama, na wao watatafuta siri yake ni nini, naye atawaambia Yesu ameniokoa, nao wataokoka katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Basi nakutakia kuishi maisha ya mfano na kielelezo maisha yako yote yaliyosalia, wewe uliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen.